Nimesikia baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakitoa wito kwa Watanzania kwamba waige kile ambacho kimetokea kule nchini Kenya. Kwamba pengine Watanzania waingie mabarabarani, waandamane kama ambavyo walifanya wale vijana kule Kenya. Sasa ni wito ambao nimesikia ukisemwa, lakini kusema kweli dhana ya kuwataka watu waandamane haiwezi kuwa mpaka ziwepo sababu za watu kuandamana, kwamba watu wanaandamana kwa sababu ipi, ni kipi ambacho hakijafanywa vizuri ndani ya jamii husika, ndani ya nchi husika, ambacho ndo kimepelekea wale watu waghadhabike na kuingia majiani na kuanza kudai mabadiliko ya aina fulani. Sasa ukilinganisha kati ya Tanzania na taifa la Kenya, licha ya ukweli kwamba unaweza ukadhani kwamba Kenya ni kweli imefika hatua fulani katika maendeleo ya jumla, kwamba uchumi wake ni mkubwa kuliko wa Tanzania, lakini unapokuja katika eneo la maendeleo yanayogusa mtu mmoja mmoja, maendeleo yanayojibu matatizo ya watu, maendeleo ambayo yanaonekana kwa Kenya ni tofauti na hapa nyumbani. Kwa hiyo Watanzania hawawezi kuingia majiani kuandamana au hawawezi kushinikiza mambo ambayo sio sehemu ya maumivu halisi ya kila ambacho wanakiishi kila siku. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mfano, kwa hali na hatua ya maendeleo makubwa ambayo yanashuhudiwa kwa mfano hapa katika mkoa wa Dodoma, katika nyanja za kielimu, katika nyanja za miundombinu, katika nyanja ya makazi, katika nyanja ya mzunguko ya fedha, ni vigumu sana umshawishi mwana Dodoma kwamba aingie njiani kupinga serikali yake wakati anaona uhalisia wa mambo ambayo yametekelezwa na serikali husika, anaona uhalisia wa jitihada ambazo serikali husika inafanya juu ya maendeleo yake na maendeleo ya nchi nzima. Sasa mimi nadhani kuna kuchukua muda sana kwamba Watanzania hawawezi kuwa sawa na wale ambao wanaomba wawe sawa nao, kwa sababu Tanzania yako maendeleo makubwa ambayo yanajibu matatizo ya watu na changamoto za kijamii ambazo zinawakabili wananchi ukilinganisha na kule. Watu wana uwepesi pamoja na matatizo yaliyopo, lakini watu angalau wana uwepesi wa kupata riziki. Watu wana ardhi, watu wana mbuzi, watu wana ng'ombe, watu wana... Kwa hiyo uchumi wa mtu wa kawaida pamoja na kwamba si mkubwa sana, lakini huwezi ukaulinganisha na ule uchumi wa wale ambao wameandamana katika zile nchi. Kwa hiyo ndio maana itachukua muda na itakuwa kazi ngumu kwa viongozi wanaoshawishi wa Tanzania kuandamana au kuiga kile kilichotokea Kenya na ikafanikiwa, kwa sababu hali halisi ya ndani ya jamii yetu haifanani na hali halisi iliyoko kwenye yale mataifa. Ni kweli mataifa yale yana uchumi mkubwa, utaona maviwanda, utaona majengo marefu, lakini kwa mtu mmoja mmoja pato lake, vijana wengi kwa mfano pale Kenya hawana ajira, kama vijana wengi hawana chochote ambacho wanakimiliki. Kwa hiyo wanaona hata wakijitoa muhanga, hata wakifa hawana la kupoteza, kwa sababu hakuna ambacho wamesha kichuma. Kwa kweli katika kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 4 ambayo ya uongozi wa awamu ya 6, utaona kwa kweli yako mambo mengi sana ambayo yametokea na yanaendelea kuajabisha kila ambaye anatizama na ana macho na ni mtu ambaye ana shukrani. Kwa hiyo mitazamo ya kisiasa haipaswi kuwa sababu ya kufanya kile kilicho cha kweli na kukifanya kiwe cha uongo. Haipaswi kuwa sababu ya kubeza hatua kubwa ambazo zimefanywa hapa nchini, ambazo kwa kweli zina faida kwa yule aliyefanya na yule ambaye hakufanya. Kwa mfano, maendeleo yaliyo sasa ni maendeleo ambayo yananufaisha mwana CCM, yananufaisha mwana Chadema, CUF ananufaika, ACT ananufaika, na hata yule ambaye hana chama ananufaika. Kwa mimi nafikiri tunapokuja katika dhana ya maendeleo, ni vyema kweli tukatofautiana katika namna ya kuyatafuta maendeleo na njia zenyewe, lakini katika eneo la kwamba haya ni maendeleo na tunapaswa kila mmoja kuyatangaza na kuyasifia na kushauri njia bora za kuyalinda, kwa kweli nadhani huo unapaswa kuwa ni wajibu wa kila mmoja.
Huo ni wajibu wa mwana CCM, ni wajibu wa mwana Chadema, ni wajibu wa mwana ACT, ni wajibu wa kila Mtanzania kutumia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, kutumia simu yake, kutumia labda kompyuta yake, kutumia njia yoyote iliyopo ya kisasa ya mawasiliano kuyatangaza maendeleo makubwa ambayo yako kwenye nchi yake, kuyatangaza kwa wale ambao hawana kifaa kama cha kwake wafahamu, lakini hata kuyatangaza kwa wale ambao wako nje ya nchi, ili walione kwamba hili taifa ni taifa ambalo limepiga hatua kubwa, iwe sababu ya kwao kuja kwenye taifa letu kuona namna tunavyofanya, lakini iwe sababu ya kuleta heshima kwenye taifa husika. Kwa hiyo ukifika wakati tukawa tunayabeza mambo ambayo kweli tunayaona ni maendeleo, lakini sababu ya kuyabeza ni kwa sababu pengine tunahitaji kuonesha kwamba waliofanya hawa hawakuwa wamepatia, au tunatafuta sababu na faida za kisiasa. Kwa kweli tunakuwa tunalihujumu taifa letu, tunakuwa tunajipiga mwelekeo wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri umefika wakati kodi hizi zinatumika za wananchi ambao ni wavuja jasho, zinatengeneza maendeleo makubwa chini ya usimamizi mzuri wa serikali na chama kinachoongoza. Ni muhimu katika yale ambayo kweli tunaona yamefanikiwa, kila mmoja akawa anayaunga mkono, kila mmoja akawa anayasemea vizuri, kila mmoja akawa anayatangaza vizuri. Na hayo pia ndiyo matumizi mazuri hata ya teknolojia yenyewe, kwamba huwezi ukashindana na teknolojia kwamba isiwepo. Hapana, kwamba njia bora ya kutumia hata hii teknolojia ni kuyatangaza yale yaliyo mazuri yaliyomo ndani ya jamii. Kama kuna mambo mabaya hata ndani ya teknolojia yenyewe, kwenye mitandao yenyewe, yafutwe na yale mazuri yanayotangazwa na watu katika nchi husika, katika jamii husika. Maana yake uongo ufutwe na ukweli, upotoshaji ufutwe na uelimishaji, maadili mabaya yafutwe na maadili mazuri. Kwa hiyo tujaze vitu vya msingi kwenye mitandao, tujaze maendeleo yetu kwenye mitandao, tujaze ufanisi wa serikali yetu kwenye mitandao, lakini hata katika maeneo ambayo tunahitaji kushauri, basi tushauri katika njia ambazo zinalenga kuleta ufanisi na kulifanya taifa letu liwe bora zaidi. Kwa hiyo tuitumie hata hii mitandao ya kijamii kukabiliana na kuvumisha na kuonesha maendeleo makubwa ambayo taifa letu limefikia. Sasa ni ajabu sana kama sisi ambao wenye jambo lenyewe tunalipotosha na kuliweka katika mazingira yasiyofaa. Kwa kweli inachukiza sana na inaweza isitukifikishe mbali, hata kama wale ambao wanahitaji kupata wamepata, lakini kama desturi hii itaendelea, inaweza isiwe desturi sahihi sana.